Wa kwanza nasema,
Ndio.
wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakimjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni.
Naam. Ndio.
Akajibu akawaambia,
Naam. Naam.
kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kinga na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu.
Ndio. Ndio.
Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda.
Ndio. Naam. Naam.
Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua?
Ndio. Ndio.
Kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara, wala hakitapewa, wala hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona.
Ndio. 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 Naam. Ndio.
Akawaacha akaenda zake.
Amen. Ishia hapo. Anasema kwamba kwenye kitabu cha Mathayo ile 16 mstari wa kwanza anasema wakamjia Mafarisayo na Masadukayo wakamwambia, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Amina. Kwa ni mojawapo ya wazo kwamba kwa nini Mungu ameniokoa kwenye kipindi ama kwenye wakati kama huu. Amina. Na ninachojua ni kwamba hata naongeaga maeneo kadhaa kwamba ninachojua ni kwamba kuniokoa Mungu ambako ameniokoa hajaniokoa kwa bahati mbaya. Amina. Huenda walikuwepo watu wengi ambao nilikuwa nao kwenye maisha ya dhambi kule, ambao huenda bado hawajafikia hapa nilipo. Amina. Ni kweli sina hatua bora, lakini ni moja hapo kwamba Mungu, kwa nini umeamua kuniokoa kwenye kipindi kama hichi? Amina. Kwamba kwa nini haukuamua kuniokoa baada ya kuitumia vizuri dunia, kuichezea tu vizuri dunia afu kaniokolea uzeni? Kwa nini umeniokoa hapa? Amina. Kwa nini umeamua kuniokoa kwenye kipindi kama hichi ama kwenye wakati kama huu? Amina. Kwamba kwa nini haukuniokoa labda ningekuwa labda nimesha zeeka zeeka au kwamba nimeenda huko mbele. Kwa nini hukuniokoa huko mbele, lakini umeamua unisaidie ama uniokoe hapa? Amina. Na ninachojua ni kwamba kama Mungu ameniokoa kwenye kipindi kama hichi, ameniokoa kwenye wakati kama huu, kuna kitu ambacho amekusudia kwamba kifanyie kupitia mimi. Amina. Ama amekusudia kuna jambo lifanyike ama litokee kupitia mimi. Amina. Na kuwa nasoma habari mbalimbali akiwemo Mtume Paulo ni mmoja hapo ya mtu ambaye nakuwa namwangalia sana, kwamba ukiangalia kwenye kitabu cha Wafilipi kile anasema kwamba naendelea kufanya ama kulishika lile ambalo kwa hilo nimeshikwa na Kristo. Amina. Kwamba ni mojawapo ya mtu ambaye katika maisha yake ya wokovu ni mojawapo ya mtu ambaye hakutulia. Amina. Ni mojawapo mtu ambaye alijua kwamba wakati nilionao ama muda niliopo, Mungu hajaniokoa bure ama hajanitokea bure. Amina. Alijua kwamba wakati nilionasema nazidi kufanya lile, nazidi kutenda. Ngoja tusome kwenye kitabu cha Wafilipi 3:10 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12. Kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki, kipindi kama hiki ama wakati kama huu? Filipi 3:10 mstari wa 10 mpaka 12. Kwa nini nimeokolewa kwenye wakati huu ama kipindi kama hiki?
Yake.
Naam.
Nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Naam. Ndio. Naam.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ndio. Naam. Ishi hapo. Anasema kwamba unaona kabisa ni mtu kwamba katika kuokolewa kwake kwenye maisha yake ya wokovu kuna wazo ambalo alikuwa nalo. Amina. Ndio maana utakuta mahali fulani anasema kwamba neema iliyokuwa kwangu haikuwa bure. Amina. Anasema bali naliendea kufanya kazi, anaendea pale anasema kupita wengine wote, kwamba ni mtu ambaye kwenye maisha yake katika kuokolewa kwake ni mtu ambaye alijua kabisa kwamba katika maisha yake ya wokovu kuna kitu ama kuna jambo ambalo Mungu alikusudia litokee kwenye maisha yake ama yeye alifanye. Amina.
Nasema kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki? Amina. Kwamba kama sitajua kwamba kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki ama kwenye wakati kama huu, basi huenda nitakuwa ni mojawapo ya kiumbe cha hofu, kwa sababu vitu kama hivi ni mojawapo ya vitu ambavyo vinamfanya mtu asitulie. Amina. Vinamfanya mtu asirizike na hali aliyonayo, asirizike. Alifundisha mwalimu wa kwanza Jumapili kwamba huwezi ukatafuta kesho ya baraka kama leo utakuwa umeridhika. Kama leo unaona upo kwenye hali tu ya kawaida, yani hamna shida, hauwezi kutafuta kesho nyingine bora, lakini utakuwa kwenye harakati za kupambana wewe pale ambapo wewe mwenyewe hautaridhika na hali ama hatua ulionayo. Hasa kwamba kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki? Kwa nini Mungu hakuja kuniokoa nikiwa mzee? Amina. Nilibahatika kusoma kwenye kitabu cha mwongozi cha maisha ya ujana na ndoa, nadhani kama sikosei, nikasoma kipengele fulani kule mwanzoni, akasema kwamba anasema mara nyingi shetani anatumia vijana kuharibu ulimwengu, ama anatumia na Mungu pia anatumia vijana anaweza anautumia ama anaweza kautumia kutengeneza watu, yaani anaweza kutengeneza ulimwengu kwa kupitia vijana. Amina. Sasa vile ambavyo nilivyoenda kuvisoma vitu kama hivyo, nilivyoenda kusoma dini kama ya kazini, kulitafakarisha kwamba ni kama kwenye maisha ya kuokolewa kwangu ni kama kuna jambo ambalo Mungu amekusudia nilifanye. Amina. Sasa hilo jambo ambalo Mungu amekusudia nilifanye ni jambo gani? Amina. Kitu ambacho Mungu ametaka, amekusudia kwamba kwa hicho nikifanye. Amina. Ndio maana muda mwingine nakuwa naona wivu sana kwamba nakuwa naona watu labda ambao tunasema ni wa kwa shetani, unakuwa unaona wana bidii kubwa sana kuviweka vitu vyao hadharani, kuviweka vitu vyao mitandaoni, haoni shida, na unakuwa unaona kabisa kwamba ni watu ambao wanakuwa naangaliwa na watu wengi sana. Amina. Ni watu ambao wanakuwa na followers wengi, unasanga followers laki, laki nao kwa elfu kadhaa huko, unakuwa unaona kabisa kwamba ni watu ambao wana bidii kubwa sana, yani kwenye lile ambalo wameona ni kama watapata faida, japokuwa sio faida moja kwa moja. Nakuwa naona wivu sana kwamba kama wenzetu ambao tunasema kwa shetani wanatafuta kutumia mitandao ama ulimwengu wa mtandao kutafuta kutumia barabara. Je, mimi ambaye nipo kwa Mungu mimi na utumiaje huu mtandao kutoa vitu ambavyo nilivyo navyo kupelekea ulimwengu? Amina. Ama kuipelekea dunia. Ni kweli sio vitu ambavyo vina hali ya ubora, kama ni maneno ana neema kivile, ndio hivyo, lakini ni mojawapo ya wazo kwamba Mungu, kwa nini umenisaidia? Kwa nini umeniokoa? Kwa nini umenisaidia? Tusome kwenye kitabu cha Wafalme hapa, kitabu cha Wafalme wa Pili, tusome jamaa fulani hapa ambao tunaona wajilipua akasema, tukikaa hapa ni kama napo hali napo itabadilika. Kitabu cha Wafalme wa Pili ile 7, anzia mstari wa kwanza, anzia mstari wa 3 nadhani, ili tusome kwa anzia mstari wa 3 ishia 9. Tusome jamaa fulani hapa.
Wafalme wa Pili 7 na ule mstari wa 3 anasema, Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
ndio. Naam. Ndio. Naam. Mbona tunakaa hapa?
Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Ndio. Naam.
Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Ndio. Naam.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Ndio. Naam.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Ndio. Naam. Naam.
Basi wakaondoka kabla mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ndio. Ndio.
Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Naam. Naam.
Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa.
Ndio. Naam. Naam. Naam.
Wakaambiana, tazama Mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi.
Ndio. Ndiyo. Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado.
Ndiyo. Naam.
Wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa.
Naam. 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 Naam.
Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Ndiyo.
Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa.
Ndiyo. Naam.
Wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha.
Naam.
Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha.
Ishia hapo. Amina. Unaona kwamba ni hawa watu ambao maandiko yasema ni wenye ukoma, kwamba unaona kabisa ni watu ambao walisemezana wao kwa wao kwa mujibu wa andiko hapa. Anasema kwamba ni watu ambao wenyewe wakasema, mbona tunakaa hapa mpaka tufe? Amina. Unaona anasema mbona basi, anasema mbona tunakaa hapa hata tufe? Amina. Unaona ni watu ambao mwisho maamuzi yao mwisho wa siku yakafanya Mungu akafanya jambo kwenye maisha yao. Amina. Akatokeza kitu ambacho Mungu alipitia humo. Amina. Kwa sababu huenda hawa jamaa asingejilipua, huenda Mungu asingefanya hivyo. Amina. Lakini kwa sababu ya mioyo yao ya uthubutu waliokuwa nayo, basi Mungu aliamua kupitia kwenye maamuzi yale. Wasema hapana, tukisema tukae hapa napo tutakufa njaa. Amina. Napo hali napo itakuwa ni ile ile. Lakini tukisema kwamba twende kule, kama tutaenda kule wakituacha hai haina shida, lakini pia wakituangamiza, wakituua, napo tutakufa tu. Amina. Kwamba hapa kote kutakuwa ni kufa. Amina. Kwamba muda mwingine hivi tu labda tunavyojaribu kuongea ongea kwenye magari, ni kweli havina neema kivile, kama umewahi kuvichungulia kwa mbali, havina neema kivile, havina udhihirisho wa kimungu. Lakini mimi nasema kwa Mungu, kama uliwahi onekana kwa watu, uliwahi tokea kwa watu fulani ambao uliwahi tokeza ukombozi, tokeza ukombozi fulani ambao kwa watu fulani ambao si tu kwa wewe uliwasukuma tu, lakini maamuzi yao uliamua kupitia maamuzi yao ukaweza kutokeza kitu fulani. Amina. Hawa watu wakasema hapana, twende, manake hawa walivyotoka, walivyokuwa nenda kule, walikuwa hawajui jambo gani litakalowapata. Amina. Kwamba huenda akasema hapa nadhani tutapigwa tu. Amina. Lakini unaona kabisa pale pale maamuzi yao walivyoenda, unaona Mungu aliamua kupitia, aliamua kutumia nafasi ile au moyo uthubutu waliokuwa nao, na hatimaye wakaweza kutokeza ukombozi kwa taifa lile. Amina. Nasema kwa nini nimeokolewa kwa kipindi kama hiki? Amina. Kwa nini nimeokolewa wakati kama huu? Kwa nini Mungu amenisaidia? Kwa nini hajaokoa wale wengine? Ameamua kunivuta kama mimi. Amina. Kwa sababu wote tunajua ni kwamba kwenye maisha ya dhambi tukiwepo wengi. Amina. Na huenda watu ukijaribu kuongea nao mawili matatu, ni kweli naweza kusikiliza, ila hawachukui hatua kama uliochukua wewe. Amina. Na unasema kwamba wewe na maneno yetu hawana uwezo wa kuokoa. Amina. Lakini unasema kwamba Mbarikiwa hajanihubiria mimi mwenyewe. Kuna watu wengi sana ambao wamesikia sana injili yake. Amina. Kuna watu wengi sana sana ambao wamesikia injili yake, wamevutiwa, wamejisikia kubarikiwa, lakini huenda kuna baadhi yao walichukua hatua, lakini huenda baadhi yao hawakuweza kuendelea. Amina. Lakini huenda baadhi yao wapo, amina, wanapenda kuja, haina maana kwamba hawataki, wanapenda lakini bado hawajaweza. Sasa mimi, kwa nini Mungu ameamua kunivuta hapa, kunisaidia mpaka hapa? Amina. Kwa nini ameamua kunisaidia? Kwa nini nimeokolewa kwenye nyakati, kwenye kizazi ambacho kimeharibika? Amina. Kwa sababu mimi, kwa nini nimeokolewa? Kwa sababu nakuwa nawaza kwamba hapana, muda mwingine huenda ni kweli maneno yetu hayana neema, hayana ubora, lakini sasa Mungu haina shida, kwa sababu tukisema napo tubaki hapa hakizai chochote. Juzi, si jana, kuna ndugu wangu ambaye amenifuata huko Morogoro hapo. Sasa nikaa nimeona kuna kaklipu fulani hivi amekatoa kama amekaweka status ya Facebook. Sasa sikumbuki vizuri kile ambacho amesema, lakini amaanisha kwamba yani kwamba kama yani labda kama upo kwenye yani Kama hautaamua kuyashughulikia matatizo yako, sijui ni kama napo hakuna chochote kitakachobadilika. Amina. Yaani kwamba kama napo utaamua ukae nitaamua nikae kwenye hali hii, napo ni kama hakuna chochote ambacho kitabadilika. Amina. Lakini afadhali niwaze kwamba nitaamua kujaribu kufanya kama hili, nitajaribu kufanya hili. Lengo si niishie pale, lakini lengo niende pale. Amina. Ama lengo kwamba nifike pale. Amina. Kwamba kama nitaendea, nitakaa kwenye hali nilionayo hivi hivi, napo hakuna chochote ambacho kitabadilika. Amina. Hakuna chochote kweli kabisa, watu wa Mungu. Na umri wenyewe unaenda, na kusema kweli kama umri wenyewe unaenda, na wewe tu ndo kama siku ndo zimeenda, alafu naona ni kama mambo hayaeleweki. Basi ndio ushangaa, basi ni mtumishi, basi ushangaa no sema nadhani kuna assemblies fulani hivi nayo wanaombaga. Wanaombaga tu vizuri tu kabisa. Wanaombaga tu nao vizuri, wanafanya tu ibada, wenda hawatendi dhambi. Yani wenda, yani na hapo ni yule ambaye labda amestaarabika. Amina. Ni yule ambaye kama ni ibada zimemfinyanga kwa wenda kurudi kwenye uovu moja kwa moja itakuwa ngumu sana. Kwa ataamua kukaa sehemu angalau. Amina. Kwa hiyo nasema kwa nini nimeokolewa? Kwa nini hakuniokoa nikiwa mzee? Sasa huenda sijui kama ningefika mzee ama nitakuwa mzee, sijui. Lakini kwa nini Mungu amenisaidia wakati kama huu? Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo unakuwa unafikiria kwamba Bwana Mungu naomba unisaidie sana. Naamini kuniokoa huku au kuniokoa bure haujanisaidia bure, kunivuta kukaa kwenye mazingira haya haujanisaidia bure. Amina. Nakuwa nawaza kwamba hivi kitu gani ambacho kimenifanya niendelee? Amina. Kama ni neema ya Mungu, basi hiyo neema ya Mungu kwa nini ameachilia? Amina. Kwa nini Mungu ameachia? Na Mungu mwenyewe, Mtume Paulo kuna mara anasema kwamba msipokee neema ya Mungu bure. Amina. Sasa msipokee neema ya Mungu bure, manake hiyo neema ya Mungu kama itakuja basi kuwepo iwasaidie kufanya mambo ama vitu fulani. Amina. Ambavyo huenda Mungu, huyu Mungu ama Yesu aliyeokoa alitaka muifanye hivyo. Lakini kama nitakuwa sijui moja kwa moja, kwa sababu muda mwingine kunakuwa na ile kwamba yani kwamba tunafundishwa kwamba natakiwa kufanya nini, natakiwa kulifanya. Sasa unakuwa unasema kwamba hivi niliyotakiwa nilifanye ni lipi? Amina. Kwamba jambo ambalo Mungu alitaka nilifanye ama kitu ambacho alitaka nikitokeze ni kitu gani? Kwa muda mwingine tunaamua kwenda kwanza na lile ambalo tunakuwa tunaona lipo ndani ya uwezo wetu. Bwana Yesu sana. Kwa sema kwa nini nimeokolewa kipindi kama hiki? Kwa nini Mungu amenisaidia? Kwa nini nipo kwenye mazingira kama haya? Nakwambia haina maana kwamba watu hawapendi. Amina. Kuna baadhi yao wanapenda lakini bado hajaweza kukaa kwenye mazingira kama haya. Amina. Kwa nini nilitoka kule kutoka Mwakibora? Kwa sababu niliacha kazi kule. Amina. Nilikuwa nafanya kazi, huenda sikuwa na hela nyingi, lakini si huenda tu sio kama sasa hivi. Amina. Kwa nini, kitu gani ambacho kilinivuta kutoka kule nikafika hapa? Kitu gani ambacho kilifanya nikaendelea? Amina. Nakumbuka mwaka 2021 ni mojawapo ya mwaka ambao kwenye maisha yangu sitakuja kusahau. Amina. Ni mojawapo ya mwaka ambao hata mimi mwenyewe najishangaa kwamba hivi kwa nini niendelea, nishangaa na nimefikia kipindi kama hiki. Amina. Kwa sababu ni kipindi ambacho niliwahi pitia hali ngumu fulani hivi. Basi tu kwa kweli sitaongea leo, lakini kwa nakuwa nawaza kwamba hivi kwa nini niliendelea, bado nipo? Kwa nini nilivuka? Yaani mpaka leo nipo nakaa kwenye malango haya. Amina. Kwa nini Yesu amenisaidia mpaka kwa neema yake nipo hivi nilivyo? Kitu gani ambacho kikanifanya Mungu akanisaidia akaendelea kunivuta? Kwa nini bado? Kwa nini bado? Ni vitu ambavyo nakuwa kwa sababu kwa nini naongea vitu kama hivi? Kuna wale wakina Makaveli kama pale Mbeya, ama watu mbalimbali wa Korobati wale, watu mbalimbali ambao wamewasaidia. Unaona ni watu ambao mtumishi kapambana, amina, kajaribu kuwasaidia kila kitu, kanulia dona, kila yani huduma za hapa na pale, muda mwingine anashona sare, wanaenda kushuhudia, wanaenda hivyo. Mtumishi kagharamika, akatoa fedha nyingi sana angalau kutafuta kunusuru roho za watu hawa ama kuhakikisha kwamba wanasimama. Amina.
Lakini baadhi yao kipande kikubwa, wengi wao hawajaweza kuendelea. Amina. Lakini huenda wao kwamba huenda walipokuwa labda wana sio, inaweza ikawa imekunjika, kuna wanamkuta baba, kwa hiyo baba anaweza kauliza moja kwa moja kwamba wewe vipi, mbona sio imekuja? Lakini nakuwa naangalia kipindi kama kile kwamba kitu gani kilifanya bado nikiendelea, kwa sababu naangaliaga namna zile ambazo Mungu ameni. Ni kweli nimekwambia kwamba sina toba, lakini naangaliaga nilivyo survive hapo katikati, naangalia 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 naangalia, kwa sababu kusema kweli mimi naangaliaga maamuzi ya kutoka kule nikafika hapa. Mimi kusema na maamuzi ya kufika hapa ndio hivyo. Naangalia hivi kitu gani, jambo gani ambalo Mungu alikusudia, kama ni neema hii, neema ya Mungu inataka nifanye jambo gani, ama nataka nitokeze jambo gani? Bwana Yesu sana. Kwa ni moja hapo ya vitu ambavyo nakuwa naweza tuende kwenye kitabu cha Waamuzi tukamsome jamaa mwingine huku shujaa. Kitabu cha Waamuzi 6, Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Kwa nini nimeokolewa? Kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki ama kwenye wakati kama huu? Kwenye kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka mstari wa 16. Ipo, rudi kwa kina Yoshua huko naenda mbele. Kitabu kinachofuata. Waamuzi 6 6 11 mpaka 16. Malaika okay, mbele ya Yoshua, Waamuzi 6 Waamuzi 6:11. Ndio,
Tasoma kitabu cha Waamuzi 6 kuanzia mstari wa 11, nasema: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi
Ndio. Ndio. Naam. Mwabiezeri.
Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata?
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Naam. Naam. Ndio.
Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Naam. Naam.
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Je, si mimi ninayekutuma?
Naam.
Akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ndio. Ndio. Naam.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Naam. Ndio.
Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Naam. Naam. Ndio.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami.
Ndio.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie.
Ishia hapo. Okay. Unaona huyu ambaye ni Gideoni, amina, kwamba kwa sababu ukiona mtu yeyote Mungu aliamua kumtokea kwa namna moja ama nyingine, unajua kuna vitu ambavyo alikuwa anaendelea navyo, kuna utaratibu ambao alikuwa anaendelea nao, amina. Kwa sababu hata Mungu kama Mungu kumtokea mtu hamtokei mtu yeyote yule, amina. Kama anamtokea mtu fulani, basi jua kuna namna ama kuna maisha ambayo anakuwa anaendelea nayo, amina. Ambayo mzee aliwahi fundisha kwenye kongamano fulani ambalo mtumishi John analikumbukaga sana, anasema ni mojawapo ya kongamano ambalo analikumbuka sana, ambalo mzee anasema kwamba alifundisha kwamba Mungu aliwakuta watu wakiwa na moyo, amina, wakiwa na moyo, amina. Kama moyo wa namna gani? Maana yake eneo kwamba ni jitihada mbalimbali ambazo mtu anakuwa anaendelea nazo, ambazo bila kujalisha matokeo Ya zile jitihada bado, lakini anaendelea kuzifanya, kuendelea kwa nazo. Sasa unasoma hapa kwamba maandiko yanasema kwamba Bwana anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mahali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano. Lakini ukisoma habari zake kwamba malaika wa Bwana alipomtokea jamaa akasema kwamba Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Amina. Maana kama kwa tulivyofafanuliwa kwa habari za shujaa ni mtu wa aina gani, kwamba shujaa tumefundishwa ama tumefafanuliwa kwamba shujaa ni mtu ambaye anaamua kunyoka na jambo fulani, ambaye ananyoka nalo mpaka mwisho. Amina. Aidha mpaka mwisho wa maisha yake, ama mpaka pale ambapo matokeo ya lile ambalo alikuwa amekusudia katika kile ambacho anakifanya mpaka kitokee. Amina. Kwa hiyo kama ameambiwa shujaa, maana yake kuna mambo ambayo ama kuna utaratibu ambao alikuwa na anaendelea nao kwa siku nyingi ama kwa nyakati nyingi, kwa wakati mwingi sana. Kuna vitu ambavyo alikuwa na, kuna utaratibu ambao alikuwa anaendelea nao siku nyingi sana, ambao mpaka Mungu alipokuja kutokea akasema Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini unaona jamaa mwenyewe anaonekana kwa sababu ya vile ambavyo ya kutokuwa na matokeo makubwa ya kile ambacho alikuwa anaendelea nacho, anasema unaniambiaje shujaa kwamba anasema yako wapi matendo ya Mungu yale ambayo baba zetu walituhadithia? Amina. Anasema kama Bwana yu pamoja nasi, kwa nini mambo haya yametupata? Amina. Amina. Lakini unaona hapa Mungu anaendelea kuongea naye kwamba hawa jamaa hawa mtashinda, utapiga kama kumpiga, yani utapiga kama sijui kama nini, nimesahau kidogo. Kama unampiga mtu mmoja kwamba hawa jamaa wote utapiga kama vile ambavyo unampiga mtu mmoja. Lakini sababu unaonekana ni mtu ambaye ni jamaa fulani ambaye alikuwa amekaa kwenye utaratibu, yani ni kama mtu fulani anaelekea kama kuvunjika moyo. Sasa hebu onyeshe ishara hapa kwamba kama utaonyesha ishara hapa utajua kwamba wewe kweli ni Mungu ambaye upo pamoja nami na utaenda kunisaidia na kunitia nguvu kuwapiga wale watu kama mtu mmoja. Amina. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo sema kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki ama kwenye wakati kama huu? Kwa nini ametupata haya? Kwa nini ametupata haya? Kwa nini nimeokolewa kwenye wakati ama kipindi kama hichi? Kwa nini naendelea? Kwa nini hakuniokoa kuniokoa huko nyuma? Je, injili zilianza tu kuhubiriwa mwaka 2020? Amina. Hazikuanza hapo. Kuna injili nyingi sana ambazo tulikuwa tunasikiza huko. Yesu anakupenda, atabadili maisha yako, lakini hapo nasikia kipindi hicho ndo tuko wadogo wadogo kidogo. Kwa hiyo ukisikia kuna mkutano fulani afu kuna mgeni fulani hivi, ana mgeni fulani kwenye kanisa fulani, hasa makanisa ya AGT, waambia kuna mkutano. Kwa hiyo ukienda kule sasa unajua kama wakiwepo wageni, kwa sababu tulikuwa tunapenda wali na familia zetu kipindi hicho ni kama zilikuwa zina uwezo wa kula wali kila siku. Amina. Kwa sababu kama ni wali kwa wiki unashangaa unakula mara mbili au mara moja, mnakula Jumapili mnafurahia basi to kwa ukisikia mgeni, sasa mgeni kwa unashangaa upo kwenye mkutano pale, mhubiri anahubiri Yesu anakupenda hivi na hivi, basi ushangaa baadaye kuna wakati fulani ambao ulikuwa unapika chakula kwa ushangaa unaenda kula wali tu, wala sio kama ulikuwa na haja na injili yao. Amina. Kwa sio kama anakuwa anaviongea vitu vibaya, lakini sasa basi kisha piga wali basi unaondoka. Sasa sema umeona kwa ni maisha ambayo tumetoka huko, habari za kupenda wali, kwa sababu ndio hivyo tulikuwa tu kila siku. Na hali kama ulivyokuwa unajua kwenye familia zetu kwamba tulikuwa tu kila siku, na upande ule ambako hata kama Mbeya wanalima sana, lakini upande wetu tulionao sio eneo ambao wanalima mpunga. Amina. Maeneo ambao wanalima mpunga ni huko kwa kina John upande wa Kyela. Amina. Ambao ni upande mwingine tofauti na sisi. Sasa kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi kama hiki? Ni moja hapo ya vitu ambavyo nawaza na kuwa naona wivu sana pale ambapo nimepanda kwenye gari zinaelekea Singeli pale, na kuwa naona wivu sana kwamba kama Mungu kama ameniokoa, kama Mungu ama shetani anaweza akatumia watu kuharibu ulimwengu, anaweza akatumia hasa vijana, umeona, anaweza akatumia kwa sababu wengi wao ni wahuni, kipande kubwa wengi ni vijana. Amina. Kipande kubwa ukiangalia kipande akina Diamond, kipande kubwa wako kwenye level za vijana. Amina. Kwa unakuwa unaangalia kwamba ni watu ambao wana watu wengi wanafuatilia na watu wengi, Ni watu ambao wamefanikiwa kipande kikubwa kuharibu akili za wengi. Amina. Lakini unaangalia ni watu ambao wapo, ni watu ambao hata shetani ameamua kuwatumia bado wakiwa vijana. Amina. Kwa hiyo ni moja wapo ya vitu ambavyo nakuwa nazo kwamba kwa nini nimeokolewa, nimeokolewa kwenye wakati huu kwa ajili ya nini? Mungu amekusudia nifanye nini? Kama ni neema hii, neema ambayo Mungu amenisaidia, amenivuta kwayo, ametaka, amekusudia kwamba nifanye nini, ama nifanye nini, ama nitokeze jambo gani, nitokeze kitu cha aina gani. Amina. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada zote ambazo tunaendelea nazo, tunaweza kuzifanya. Na sasa tumsaidie tuende tukamalizie kwenye kitabu cha Yakobo ile 1:2, kwenye kitabu cha Yakobo, kitabu cha Yakobo mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 22. Yakobo.
Yakobo 1 na ule mstari wa 22 nasema, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Ndio. Ndio. Na Ndio.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
Ndio. Ishia hapo. Anasema hivi kwamba lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, bali hali mkijidanganya nafsi zenu, kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Amina. Kwa ni kweli sijafanya yote, lakini naomba Mungu kwamba anisaidie sana sana neema ya Mungu ambayo katika hiyo amenivuta katika zamani hizi, katika wakati huu, natamani sana kwamba isiwe bure. Amina. Wakati ambao Mungu ameniokoa, natamani sana, ni moja wapo ya vitu ambavyo ni kweli nimeshindwa na sijui nitaweza lini, na huenda nitashindwa kabisa, na huenda ishi ambacho naendelea nachoenda sitafika nacho mwisho, lakini lengo langu na ni kwamba nifikie kwenye hatua fulani, kwa sababu mimi mwenyewe sijaridhika na hali ambayo nilionayo. Bado nakuwa na wazo kwamba pana, nadhani wokovu kama wokovu wa kutaka unifanye uwe uumbe watu wa namna hii, uumbe watu wenye hali kama hizi. Kwa muda mwingine hata kama tunakuwa maeneo mbalimbali, tunakuwa tunashindwa kujizuia. Amina, kwamba hapana, ni kweli, lakini nikikaa kuna chochote kitabadilika. Amina. Kwamba nikikaa kama wale jamaa akasema, tukikaa hapa, je, kuna jambo litabadilika? Ni kama hakuna chochote kitakachobadilika. Hebu twende huku, huenda Mungu mwenyewe akiona vema anaweza akapitia hapo. Amina. Kama Mungu anaweza akawa anawasaidia watu fulani, hasa wale ambao wameonyesha moyo ama jitihada fulani tunaona, kwa sababu katika vitabu ambavyo tunasoma tumesoma watu ambao katika maisha yao, katika kule kuishi kwao bado kuna, unaona walikuwa na mawazo ya ziada kwamba ni kama katika kuishi kwetu kuna jambo ambalo Mungu angetaka tulifanye, ama kuna jambo ambalo Mungu amekusudia tulifanye, ambao ni mojawapo ya Mtume Paulo ambaye katika maisha yake, wokovu wake, ye mwenyewe alikuwa na mawazo ya ziada kwamba ni kama sijaokolewa bure. Amina. Ni kama neema ambayo Mungu ameniokoa hajaniokoa bure. Amina. Bwana Yesu sana. Basi nisaidie kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu, kwenye juhudi za kuhubiri Injili pale. Juhudi za kuhubiri Injili, kitabu cha Mtumishi Mwaminifu, Mtumishi Mwaminifu wa Yesu, Mtumishi Mwaminifu wa Yesu, Mtumishi Mwaminifu wa Yesu, juhudi nadhani 28. 28. 28, kwa nini nimeokolewa kwenye kipindi na wakati huu? 28 nasema ndio.
Tasoma kitabu cha Mtumishi Mwaminifu wa Yesu, ukurasa wa 28 kwenye kipengele kinachosema juhudi ya kuhubiri Injili.
Ndio. Naam.
Mwanafunzi wa Yesu anaweza kusamehewa ikiwa ana udhaifu wa kiakili.
Ishia hapo, so, simama hapo. Anasema mwanafunzi wa Yesu anaweza kusamehewa ikiwa Ana udhaifu ama mwanafunzi sasa nijitaje kama mimi, kwa mwanafunzi wa Yesu anaweza kusamehewa ikiwa ana udhaifu wa kiakili. Endelea pia, endelea pia hapo.
Pia anasamehewa kwa kukosa nguvu za kimwili.
Ndiyo.
Lakini ni vigumu kusamehewa ikiwa amekosa juhudi, kama moyo wake hauwaki moto wa kumpendeza Mwokozi.
Naam. Ndiyo.
Huku hukumu inamngoja.
Ndiyo, inafuata.
Tunavyofahamu Wakristo ni wale walioitika wito wake.
Naam.
Yeye aliyesema, wivu wa nyumba yako utanila.
Ndiyo.
Yohana 2:17.
Ndiyo.
Mwokozi wao alijaa wivu kwa Mungu na nyumba yake.
Naam. Ndiyo.
Hakuna nafasi katika chuo chake kufunza watu ambao hawajajitoa kabisa, watu wenye mashaka mashaka.
Ya mwisho hiyo.
Bwana Yesu hakuishi katika hali ya amani kiroho.
Naam.
Ndiyo maana alisema, nina ubatizo unipasao kubatizwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Luka 12:50.
Ndiyo.
Na pia tunaona hali hiyo aliposema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana.
Ndiyo. Naam.
Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Ishi hapo.
Yohana 9:4.
Amen. Anasema mwanafunzi wa Yesu kwamba kama nakuwa na wazo mwenyewe kwamba kwa ukiangalia hapa anasema kwamba mwanafunzi wa Yesu anaweza, yani maanake kama mimi sitaamua kukaa kwenye wajibu ambao nitakiwa kukaa, yani kwamba kuna baadhi ya vitu ama mambo ambayo Mungu labda alitaka kwa mimi yafanyike ama yatendeke. Anasema naweza kusamehewa kama nina udhaifu wa kimwili. Amina. Maanake kama nitakuwa sina udhaifu wowote, amina. Maanake anasema kwamba unguvu, anasema hukumu inaningoja. Amina. Kwamba kama Mungu alinisaidia mimi, ninachojua ni kwamba kuna wengine ambao alikusudia kwamba wasaidie kupitia mimi. Amina. Na ukiendelea kwenye haya inayofuata anasema tunafahamu wa Kristo ni wale walioitikia wito wake yeye aliyesema wivu wa nyumba yako utanila. Amina. Sasa tunafahamu manake kama nipo hapa, nipo kwenye mazingira, basi ni mojawapo ya mtu ambaye nimekubali wito wa Kristo. Amina. Nimekubali wito wa Kristo. Manake kama kuna kitu ambacho Yesu alikuwa nacho, maanake na mimi lazima niwe nacho. Amina. Hali zile ambazo alikuwa nazo Yesu lazima na mimi zitaniandama. Ndio hapa aliposema kwamba wivu wa nyumba yako utanila. Amina. Kwamba sitajisikia vizuri pale ambapo nitaona mambo maovu yanazidi kushika kasi. Amina. Sitajisikia vizuri hata kwenye gari, popote pale. Nakuwa nakosa raha kabisa ninapokuwa naona mambo maovu, mambo machafu yanapigiwa kelele. Amina. Na pale ambapo nakuwa naona kabisa ni kwamba na hasa pale ambapo nakuwa naona ni kama watu wengi wamekuwa wamejikita kwenye mambo kama hayo. Anasema tunafahamu kwamba Wakristo ni wale walioitikia wito wa yeye aliyesema wivu wa nyumba yako utanila. Amina. Kwa na sasa Mungu anisaidie sana sana katika ibada, katika kusikia kwangu, kusanyika kwangu kwenye maeneo haya, kwenye mazingira haya, naomba Mungu sana asikisiwe kitu cha bure. Nachojua ni kwamba peke yangu siwezi, nahitaji msaada wa Mungu wa kuendelea sana sana, sio kidogo, lakini mojawapo ya maombi yangu kwamba Mungu anisaidie na aniwezeshe. Watu wa Mungu, nisiwe na maneno mengi, mimi niishie hapo. Karibu baba.